Yeah, ni kama vile mwezi wa saba unakuwa mrefu sana kwa zile ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz alitusanua kwamba mwezi wa saba bwana, huu ni mwezi ambao anakwenda kuachia ngoma, lakini pia kubakia kupitia zile trending kupitia mitandao ya kijamii kama vile watu ambavyo wameweza kumzoea. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz alikaa kimya sana kupitia game na alikuja kuzungumza sababu ni ipi ambayo ilipelekea yeye kuweza kukaa kimya. Sababu kubwa aliweza kuitoa ni kushughulikia kupitia upande wa media, ambapo tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz ni mmiliki wa media ambayo anafanya poa hapa town, anazungumzia Wasafi TV lakini pia Wasafi FM. Sasa kuna kipindi fulani hivi Diamond Platnumz alitake break kupitia upande wa kudrop ngoma na kustiki kupitia upande wa media kuhakikisha kwamba kila chocho, kila kona ambayo anapatikana kuna kuwa safi kabisa. E bana, sasa watu wengi walitamani kufahamu mwezi wa saba ni kipi ambacho Diamond Platnumz atawaletea, kwa sababu amekaa kimya kwa muda mrefu sana na mpaka kupelekea baadhi ya watu kuweza kumnyoshia kidole kwamba inawezekana bwana msanii Diamond Platnumz akashuka kwa namna moja ama nyingine, na hii wanakuwa na mifano ambayo wanaiweka ama zile hoja ambazo anaziweka, sababu kubwa ambayo anaziweka zinazopelekea kusema kwamba Diamond Platnumz ameshuka kimziki ni kukosekana ama kutokuwa nominees kupitia tuzo kubwa za BET kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia tumemwona Diamond Platnumz akiwa nominees kupitia zile international awards, lakini end of the times anaangukia pua, yani afanikiwi kabisa kuchukua zile tuzo. Sasa watu wengi wanaamini kwamba mbona kama haya mambo hatujazoea kwa msanii Diamond Platnumz. Inafahamika ama imezoeleka kwa msanii Diamond Platnumz pale tu anapokuwa nominees, basi tarajia kwa Diamond Platnumz kuwa mshindi ama kufanya lolote lile ambalo wengi wameweza kulifahamu back in the days. Lakini kama hiyo haitoshi bwana, wengi wameenda mbali zaidi na kudai kwamba sasa hivi bwana, ukizungumzia Afrika unamzungumzia Burna Boy, lakini pia unamzungumzia Wizkid, lakini pia unamzungumzia Davido ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutoboa kule nchini Marekani ama bara la Ulaya kwa ujumla. Sasa hawa ni watu ambao kuna kipindi walikuwa level na Diamond Platnumz mpaka wengi wakaamini kwamba inawezekana bwana Diamond Platnumz akawa ni msanii namba moja kwa Afrika, na hii inakuja kutokana kuwa level moja na msanii Davido, Burna Boy, lakini pia Wizkid. Lakini kwa sasa hivi kama gepu limekuwa kubwa hivi kwa sababu Burna Boy yupo mbali, lakini pia Wizkid yupo mbali, bila kumsahau Davido. Diamond Platnumz tunamuona bwana akiwa ameachwa fulani hivi. Sasa Diamond Platnumz kwa kulizingatia hili ama kwa kuliona hili hapa ama kwa kuyafanyia kazi zile doubt kutoka kwa mashabiki wake, ni kama vile ameutenga mwezi wa saba kama ni mwezi ambao anakwenda kurudisha ile heshima yake ambayo aliweza kujiwekea kwa Watanzania, lakini pia kwa wale watu ambao wanamfuatilia kupitia mziki wake. Sasa Mabala ameanza kwa kudrop ngoma zake, lakini kama vile amekinukisha kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu kumekuwa na zile amshaamsha, lakini pia vile vijembe, maneno yamekuwa yakiendelea kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa tunafahamu kuhusiana na msanii Nay wa Mitego ambaye back in the days alikuwa katika mahusiano mazuri na msanii Diamond Platnumz, lakini hatujajua ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea hapa katikati, kwa sababu kila mmoja tumeona akichukua time yake, na ukimzungumzia Nay wa Mitego na Diamond Platnumz ni kama vile watu ambao hawapigi story, lakini pia ni kama vile watu ambao hawana mawasiliano kabisa. Sasa hii inajidhihirisha baada ya Nay wa Mitego kuweza kushuka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na kushuka na ujumbe ambao unasomeka hivi. Tunafahamu kwamba jana kulikuwepo na pre-party ambayo ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuitambulisha vyema kabisa ile record joint ya msanii Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Juma Jux. Sasa ile party ilifanyika maeneo ya Mbezi, na sasa utofauti wa party hapa ni wale washiriki ambao waliweza kujitokeza kupitia party hii hapa ni watoto wa fulani hivi wakali, warembo fulani hivi wakali, nazungumzia wale ma celebrity warembo kupitia mitandao ya kijamii, ndo watu ambao wameonekana kujitokeza kwa wingi kabisa kupitia hii party ambayo imeandaliwa na Juma Jux, huku Diamond Platnumz akiwa ni moja kati ya mshiriki kupitia party hiyo hapo. Sasa kwa yale ambayo yaliendelea, party ambayo iliweza kufana kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, sasa naye amekuja kushuka na ujumbe ambao anasomeka hivi: kama demu wako alikuwepo kwenye house party jana, Bro, hauna demu hapo, ilo ngadu kama mangadu mengine ya mjini. Zeni akaweka na emoji ya kucheka, afu akaonekana kama kuna haki emoji cha mtu ambaye anakimbia. Sasa ka design kama ujumbe Nay wa Mitego unakwenda kuwataki wale madada ama wale mabinti ambao waliweza kujitokeza kupitia ile pari ya msanii Jux na Diamond Platnumz, huku akisema bwana, kama kuna demu wako ambaye ameweza kujitokeza kupitia ile house party, ujue kwamba hapa una demu kabisa. Sasa sijajua ni kivipi ambavyo Nay ameweza kuandika ujumbe wake, sijajua sababu ni ipi, lakini ukifuatilia kwa comment utaona labda Nay wa Mitego anapita na zile comment za watu ambao wamekuja kucomment, kwa sababu wengi wana waataki sana kwa sababu wamejiachia sana, wamejiachia utupu sana kupitia ile pari ambayo ilikuwa ikimuhusu Diamond Platnumz na Juma Jux. E bana, hilo ni kubwa kuhusiana na Nay wa Mitego, ni kama vile amewataki wale wadada ama wale warembo ambao walionekana kupitia house party ya msanii Jux na Diamond Platnumz kupitia ile utambulisho wa ngoma ya Enjoy ambayo inafanya vizuri kabisa hapa town. E bana, una lipi la kuchangia kwa Nay wa Mitego? Drop ya comment zenu garbaki ya kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Nay wa Mitego yuko sawa ama anazingua? Yo, drop ya comment zenu garbaki kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. I go by the name Jackson Jambele Bizmani Don Dan Dara jiwe inakuwa imekaa safi kabisa.